Inakuwaje?
Poa, kwema?
Poa.
Mbona umepoa?
Ah, nimepoa kwa sababu hali ya hewa si unajua Tanga nini, alafu hivyo.
So, au umefichwa?
Nimefichwa wapi? Kawaida kuoga mambo maji ya mdalasini nini? Ni kawaida sana, tushazoea ya.
Bwana, mambo vipi?
Ah, unyama unyama sana.
Unyama mwingi au imeenda?
Unyama ni mwingi. Hiyo imeenda. Zote unyama hiyo imeenda zote. Si ziko finali?
Zote ni unyama. Bwana, zote ziko finali.
Eh. Eh.
Bwana, mchezo wa leo umetamatika na dakika 90 zimemalizika kwa timu hizo bila kufungana, lakini mshindi amepatikana kwa njia ya penati. Mchezo mliutazamaje kiufundi, kwa sababu nyinyi ni wachambuzi, mchezo ulikuwaje? Tuanze na wewe.
Mchezo wa leo ulikuwa ni mzuri sana, wameperform vizuri sana. Mchezo kiufupi ilikuwa burudani ambayo kila mtu alihitaji aione, japokuwa hawajafungana lakini walifungana baadaye kwa mapenati. Mimi labda tu niseme kwamba na ndugu yangu hapa, kwa sababu sisi tuliona kinachoendelea nje na ndani ya uwanja. Man of the match wa leo unahisi alikuwa ni nani?
Oh, refari.
Referee.
Refari ndo alikuwa man of the match kwa sababu kuna wakati naye alikuwa anaomba pasi na anatoa pasi.
Naam.
Sijui ananielewa vizuri.
Na anazuia magoli.
Na anazuia magoli.
Naam.
Kuna wakati anaona anaicheza rafu yeye au mchezaji anachezewa rafu.
Naam.
Kwa kuwa hataki kuona mwingine akifunga, inabidi aizuie.
Yeah.
Kwa hiyo kupitia hivyo vitu ambavyo nimemappreciate au nimemkubali referee, na ndio nikamwona man of the match siku ya leo.
Naam. Naam. Kingine ambacho nimekikubali sana kutoka kwa refari, kati ya marefari wanaosikiliza maelezo na kuyafata ni wa leo.
Exact.
Yaani refa yuko vizuri sana na kaupiga mwingi.
Sana sana.
Kaupiga mwingi sana.
Yeah.
Naam. Sasa tumeona kwamba kuna timu mbili zinaitana Mai. Yanga anamuita Mai Simba na Simba anamuita Mai. Yanga alisema niachieni Mai wangu na Simba naye akasema nakuja kwa Mai wangu. Unahisi ni nani Mai wa Mai mwenzie?
Oh, Jumapili.
Jumapili tutajua nani ni Mai.
Jumapili tutajua nani ni Mai, kwa sababu kama Yanga amesema hii imeenda, nileteni Mai wangu.
Naam. Naam. Naam.
Simba naye anasema unyama ni mwingi, nileteni mai wangu.
Mwingi akaenda kwa Mai.
Kwa hiyo kila mai anasema ana mai wake.
Naam. Naam.
Kwa hiyo Jumapili ndio siku ya kujua nani ni mai wa mwingine.
Naam.
Je, Simba ni mai wa hii imeenda au Yanga ni mai wa unyama ni mwingi? Kwa hiyo Jumapili itadetermine nani ni mai wa nani.
Naam. Yeah.
Na
Kwanza tusiseme kwamba golikipa fulani kasevu kwa sababu unacheza na nani. Hawa vijana wa Singida kama tunavyojua kule kwao kilimo ni alizeti. Alizeti na tabia ya kumaliza nguvu kwenye magoti. Kwa hiyo wamekula sana alizeti, nguvu zimeisha. Ndio maana kuna muda akipiga penati magoti yanagoma, alizeti zinakusanyikana zinakuwa sumu. Tofauti na alizeti, unahisi ni nini ambacho kimewaponza na hawa na Singida mpaka wakawa wanapaisha wengine?
oh, nyama ya ndogwe na punda ni balaa pamoja na panya.
Punda waka ni balaa. Naam. Naam.
Unajua Singida kitoweo kikubwa ukiachilia alizeti ni punda pamoja na panya.
Punda. Naam.
Kwa hiyo ukila nyama ya panya huwa inakimbilia kwenye uroto.
Yeah.
Kwa hiyo ule uroto unakuwa hauwezi kunyumbulika.
Naam.
Ndio kitu ambacho kimewakuta wachezaji wa Singida Fountain Gate.
Sana.
Kwa hiyo niseme tu wanapokuwa wanaelekea mechi kubwa, basi viongozi wao wawazuie kula nyama ya ndogwe ili wa mashuti yao yanaonekana yana uzito. Tumeona vizuri Kazadi alikuwa akipewa pasi akikimbia dakika 2 unaona ndogwe imejaa kwenye magoti, anashindwa kuendelea.
Naam. Naam.
Mchezaji aliyefanya vizuri ambao ndogwe bado haijamkaa sana ni Ambundo, naye katoka juzi juzi Yanga.
Yeah.